Good morning, my TikTok fans and family. I promised you guys I will never cry. I will never. But if I might, please understand and forgive me. Now, as you all know, I used to date someone who was a doctor, but we are no more together. Now, some days back, I came up and shared my story, what he did to me and what he did to my daughter. I've been getting negative message and most they're positive. Like from 100, I've only got 15 negative. And I understand. And thank you so much for those women who really felt relieved and came to my inbox to share with me what they have gone through the same. I really appreciate. And it is true what I said. Now, after what he did to me, I have a OB number. There's a time I went and recorded and reported. As you all know, narcissists, they will also come and brainwash you and withdraw the case. Now, the case that I haven't withdrawn, it's for my daughter, about him kissing my daughter. It has not been easy. Been called names. Why did you took late not to come up on public? I took time because my daughter, she's 15 years, but she also has her rights. So I asked my daughter if I can share. She wasn't ready me to share this on public until she was okay and say, "Mama, the way I'm feeling, you might help someone out there. You're free to share." That's why it took me long. Now, since that, I've been getting threats. I've been getting funny, funny calls with private number. I've been getting message through a fake account, the TikTok. Recently, I got a letter from his lawyer that nilimwekelea, nilimchafulia jina, nikamtangaza. No, sikumtangaza, sikumchafulia jina. I came out with my truth, and that is what it remains. Now, guys, the same thing he did to my daughter is the same thing he once tried to do to one of my friend's daughter. Yes. So after I posted, she felt relieved. First, she was like, "I didn't believe my daughter until I saw your post. And then I now believed my daughter that she was telling me it is true about the dog." And she was so shocked. And thank you so much for all the mummies that they have felt free to share with me. Because here we are really afraid to bring this issue out. We will be called names, we'll be judged. And thank you so much for those kids who felt relieved and free to tell their mom what they have been going through. Now, what I would ask for, government of Kenya, please allow us when we are taking our loved one to operation, one of our member to be there. Why am I saying this? When I used to live with that man, I used to go through his phone, or sometime he could show me. Mjue mkiendanga kuchinjwa pale kwa operation, mnakuanga mmedungwa madawa, hamjielewi. Huyu mwanaume sijui nilikuwa naishi na wazimu ama mgonjwa wa akili. Alikuwa anachukua picha za watu wakiwa kwa kitanda ya operation, hadi anachukua private parts. The same same person, ungeingia kwa simu yake, ungepata na watch hizi filamu za watoto, hizi za, sitaki kutaja jina sababu hii video inaweza tolewa, za ngono, watoto around 15 to 18, yani I couldn't say, but unaweza jua hizi ni filamu, ni watoto. So I think Doc has a mental issue. Alikuwa na watching hizo filamu. Now guys, vitu ni mingi, singeweza kusema zote ziishe until nimepata hizo threats. Nikasema nikifunga macho maybe nitakuwa nimesaidia mtu pale nje. Mimi kuchapwa nayo nilikuwa nachapwa na doc, na kenye alikuwa ananifanyia ni the same thing alifanyia ex wake. Hata nimekuwa nikiongea na some of the family member wa huyo ex. Exactly what he has been doing to me is the same thing he was doing for that lady.
Now, if I show you my legs, niko na alama za mashindano, shindano inaitwa tetamine. Hiyo tetamine unadungangwa wakati unaenda operation. Let me show you guys. Hii ni hiyo alama: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. So huyu msee, I don't know how he managed to introduce you to these drugs, but he is really smart, kwa sababu the same thing he was doing to me is the same thing he was doing to that lady. So I found myself being introduced to those drugs. There are also some tramadol drugs called tramadol. They are very strong painkillers, but they have kind of, yani they are, elewa tu ni dawa strong sana. Now, nimekuwa nikitukanwa kwa mtandao, not knowing it's the same person I live with ndiye amekuwa akitengeneza hizo mapseudo account akinitukana. Amekuwa akiniambia venye my ex wanamtaka nini nini. Hii nataka kwanza ifikia my ex wake wote. Kama kweli nishaisema unanifanyia hivi na hivi, please naomba msamaha. Sitaki kufunga mwaka ama ni kama nitakufa kwa sababu nimethreatiwa sana, nikufe na kinyongo. Tafadhali mniombe msamaha, nilikorogwa akili. Ninajua hamwezi elewa, mtasema we ni mtoto unakorogwa akili until you met one person akufanye hivyo. This person made me to chase my son out from our home. I used to cook na ficha, napelekea mtoto wangu rooftop, anakula. I promise I won't cry. Akimaliza kula, doc akilala, nafungua mlango polepole, mtoto wangu anakuja because I was protecting what I called what is what. Now my daughter, I asked her, "Why did you took long not to tell me? Because Mom, you were in so much in love, you could not even listen to us. And I was afraid if I tell you, you people will end up fighting because that dude used to beat you so bad." So I understood her. Now, I'm going to open something very serious. If I will be sued, it's okay. It's okay, but it's okay. Now, if you have been his patient, kama umekuwa mgonjwa wake, kama ushaitibiwa na yeye ama ukafanyiwa operation, sana sana kuna mtu ashaifanyiwa operation ya family planning ilipotea, ukaenda kutolewa. Trust you me, haikutolewa. Alikujanga akaniambia kuna mtu tumefanyia operation Valley Hospital na ikutolewa. Kama wewe ni asili ya Mwarabu na wewe ni mama ulienda ukafanyia operation pale Valley Hospital, jua ako na video yako ukiongea after operation. Najua mtu anakosanga fahamu, ukiongea vitu zote venye bwanako anakufanya. Kama wewe ni patient na uliwahi tibiwa optical pale side za 58, jua ako na picha zako ukiwa operation. Alipiga picha, samahani, ulijifungua mtoto, wale watoto wako na vichwa kubwa, macho kubwa, ako na picha zako. This dude amejaza filamu za ngono kwa simu yake na ni filamu za watoto tupu. Nyumba yake haijakosa zile madawa za kutoa mimba, nyumba yake haijakosa, hadi anauzanga hizo madawa chini ya maji. Guys, if anything happens, na kama wewe ni patient wake, like 3 months ago alikupatia dawa, ukampigia simu usiku wa manane ukilia, ukisema umekuwa wazimu. Yes, it is true. Akutibungu, anakupeanga painkiller ndio urudi umpatie do. So guys, mi nimeona niseme hii initoke na nitakuwa nimesaidia mtu huko nje. Na please tafadhali government, wakati wapendwa wetu wanaenda operation, naomba one of our family member wakuange huko, kwa maana vitu nilikuwa naona kwa simu ya huyo doc, sikuamini madaktari tena. Na before mwajiri watu, chunguza Do investigation. Some of them, they have bad records. Kama doc ako na record mbaya, ako.